Haleluya. Samuel wa kwanza sura ya 17 kuanzia mstari wa 24 mpaka 26.
Neno la Mungu linasema, na watu wote wa Israeli walipomwona yule mtu wakakimbia, wakaogopa sana. Watu wa Israeli wakasema, je, mmemwona mtu huyu aliyepanda huko? Hakika ametokea ili awakutane Israeli. Basi itakuwa mtu yule atakayemua mfalme atamtajirisha kwa utajiri mwingi, naye atamwoza binti yake na kuifanya mbari ya baba yake kuwa huru katika Israeli. Daudi akaongea na watu waliosimama karibu, akasema, je, atafanyiwaje yeye atakayemua Mfilisti huyo na kumwondolea Israeli aibu hii? Maana Mfilisti huyu asiyetahiriwa ni nani hata awatukane majeshi ya Mungu aliye hai?
Some mstari wa 28 mpaka 32.
Naye Eliabu mkubwa wake alisikia hapo akiongea na watu, na hasira yake Eliabu ikawaka juu ya Daudi. Akasema, mbona wewe umeshuka hapa? Na kondoo wale wachache umeachia nani kule nyikani? Mimi nakujua kiburi chako na ubaya wa moyo wako, maana umeshuka ili upate kuvitazama vita. Naye Daudi akamjibu, je, mimi nimekosa nini sasa? Je, si neno kubwa hilo? Naye akamgeukia ili kumwelekea mtu mwingine, akasema naye jinsi ile ile, na watu wakamjibu tena jinsi ile ile kama ya kwanza.
Nasoma mstari wa 49. Daudi akatia mkono wake mfukoni. Endelea hapo mpaka mstari wa 53.
Daudi akatia mkono wake mfukoni, akatwaa humo jiwe moja, akalitupa kwa kombeo lake, akampiga Mfilisti katika kipaji cha uso. Jiwe hilo likamwingilia kipajini, akaanguka chini kifudifudi. Hivyo Daudi akamshinda yule Mfilisti kwa kombeo na jiwe, akampiga Mfilisti akamua. Walakini Daudi hakuwa na upanga mkononi mwake. Ndipo Daudi akapiga mbio, akasimama juu ya Mfilisti, akautwaa upanga wake, akaufata futa alani mwake, akamua, akamkata kichwa kwa upanga huo. Nao Wafilisti walipoona ya kuwa shujaa wao wamekufa, wakakimbia. Nao watu wa Israeli na Yuda wakainuka na kupiga kelele, na hao wakamfuata Wafilisti mpaka ufikapo Gathi na mpaka malango ya Ekron. Nao majeruhi wa Wafilisti wakaanguka kando ya njia iendayo Shaaraim mpaka Gath na mpaka Ekron. Kisha wana wa Israeli wakarudi kutoka katika kuwafukuza Wafilisti, wakateka nyara na marago yao.
Na hilo ndio neno la Bwana. Mstari wa 25. Watu wa Israeli wakasema, je, mmemuona mtu huyu aliyepanda huko? Hakika ametokea ili watukane Israel. Itakuwa mtu yule atakayemuua mfalme atamtajirisha kwa utajiri mwingi, naye atamuoza binti yake na kuifanya mbali ya baba yake kuwa huru katika Israel. Listen to me very careful. I won't spend a lot of time. Then I'll speak a word. Praise the Lord. We are living in the world, tunaishi kwenye dunia ambayo furaha ya shetani is to make sure kuna watu ambao they cannot go far. Furaha ya shetani ni kuzuia usiende mbali.
That the joy of the devil. Lakini Mungu wakati anamtengeneza mwanadamu, Mungu aliweka rasilimali ndani ya mwanadamu. Na heshima ya mtu yoyote, heshima ya Tanzania leo ni kwa sababu we have Tanzanite. Ukienda mahali popote, ukiulizwa what the natural resource, yani kuna resource gani ambayo ni ya asili ambayo inamtambulisha Tanzania, hautasema simba. Hata South Africa pia kuna simba. Kitu cha kwanza ambacho utasema Tanzania tuna madini yanayoitwa Tanzanite. Kwa hiyo Tanzanite ndio national identity, ndio kitambulisho katika taifa la Tanzania when it comes to the natural resources zilizopo. Kwa hiyo hii Tanzanite, Tanzania anapojengea ukuta na kuweka wanajeshi ili watu wasiingie tu wakazichimba, maana yake ana sauti juu ya hizo rasilimali zake. Kila mtu ana rasilimali yake, na nguvu ya rasilimali iliyoko ndani yako haipo katika miaka, ipo katika siku. Tukizungumza dhahabu, hata Congo they have gold. Tukizungumza dhahabu, hata Zambia maybe they have gold. Lakini tukizungumza juu ya Tanzanite, tunazungumza juu ya madini ambayo out from Tanzania hauwezi ukayachimba. Na dunia inakuheshimu according to what you have. Na hii ni nature ya sheria ya asili on the earth. Hii ni sheria ya asili duniani, kwamba dunia inakuheshimu according to what you have. Dunia inakutofautisha kutokana na kile ambacho unacho. Kwenye familia wakijua una upako sana, hauna hela sana, basi utapewa kipaumbele sana kwenye kufungua harusi na kufunga. Na unajua kabisa kwamba wewe umeokoka, you don't agree on alcoholic, lakini bado atakupa ratiba ya kwamba utafungua kwa sala. Wanakuinsist, make sure you come early ili ufungue. Kwa nini? Kwa sala. Wanajua ya kwamba when it comes to prayer, you can pray, but when it comes to a contribution, they don't depend on you. Unapozungumza ukiwa na watu, it's matter a lot. Lakini ukiona mahali kabla hujazungumza, kama uko na ndugu yako wa karibu anafunga macho hivi, anasema Mungu wangu atatoa boko gani huyu? That is dunia, ndivyo jinsi ilivyo. Dunia imetucategorize according to what you know. Dunia itakuheshimu kutokana na kile ambacho unakifahamu. Hallelujah. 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 Ni sawa wewe binti, kuna mtu anakuambia mimi nafanya kazi sehemu fulani. Sasa because you are blind, hauna maarifa, watu wanaofanya kazi kwenye hilo shirika wako kwenye nature gani, wako kwenye asili gani? You agree. You have a person anakuambia nenda kukoa, anakuambia mimi nafanya kazi sehemu fulani. Take your time. Google. Bas Google, kama hauna mtu ambaye kwenye network yako hauna mtu ambaye anaweka kitu, Google. Jua, hata ukikaa naye muulize, hivi kule ni 1 2 3, kwa sababu if you know nothing, people that will come to you, you know nothing. Mungu, God, I need money. I want to spoil myself. God, I want to go to Dubai. Hujaweza kujua ya kwamba from Tanzania to Dubai masaa mangapi? Ushawahi kujua? Ushawahi kujua kwamba ukienda Dubai ni mahali gani ukifika ambako you have to take a picture? Kwamba years and years when you show people they will know kwamba ulifika Dubai. I teach you about what? About life. One day I was playing football with my boy, with my son at home. Akanipiga chenga fulani. And then nikamuuliza, umejuaje? Akanambia, dad, unafahamu fulani. With my age. Nikamwambia, yeah. Akaniambia, ushawahi kujua ametengeneza makombe mangapi Na juzi amenunuliwa kwa pesa ngapi Europe? One day nikaona pool table fulani ya football. Nilitumia na mama yake. Nikamtafuta wakati namwambia naenda kukununulia, nikamuuliza, do you know how to play it? Unajua namna gani ya kucheza? Ule hedge akaniambia, I know it, nimeshaisoma tayari. Maana yake anachopelekewa yuko familia. Kwa mimi kila nikicheza naye kama nishai kumfunga ni mara moja. If you want to go far in this world, make sure hauko nyuma, unajua what is going on in this world. Unataka kuolewa na daktari, kasome sheria za kidaktari. Daktari akishakuwa bingwa, unaweza mkakaa mpo dating out, ikaingia simu ya operation hapo, ataondoka, sio kwamba akuthamini, ataenda kufanya responsibility kwa sababu ana kiapo na kazi yake. Let me tell you something. You can be a prayer warrior, lakini maintenance of your tangible results, namna ya kuhifadhi majibu yako yenye kushikika, also lazima ujue what the demand ya hii dunia. You want to build a house, unamsumbua tu engineer watu kuchorea ramani, ndio ilifuta hivi, weka hivi. Kumbe ramani ambayo umedownload ni imetengenezwa according to mazingira ya huko. Unanielewa? Watu wengi mnachukua mikopo, unachukua mikopo, ukiona unashindwa kurudisha mkopo, ask yourself ya kwamba there was a need of you kuchukua mkopo. Una invest kwenye biashara ambayo haujui A wala Z. Unachojua wewe tu, I need money. Are you understand me? Kwa sababu kwenye chochote ambacho unakitaka lazima ujue kuna outcome. Wote chochote unachokihitaji in this world, chochote ambacho unakihitaji hapa duniani, lazima ujue kuna outcome, lazima ujue kuna matokeo. Una jirani yako, ukishika simu yako unakimbiliaga wapi? Unakimbilia wapi? Daudi hakuwahi kukaa mjini. Daudi siku zote alikaa village. Daudi siku zote alikaa village. Daudi amemiminiwa mafuta. Alipomiminiwa mafuta akarudi kwenda kuchunga. Akarudi kwenda kuchunga. Akaenda kwenda kuchunga mbuzi na ng'ombe. Other people in the family, watu wengine kwenye familia wao walikaa wapi? Mjini. Hao walivyokaa hapa mjini, hawa wote waliokaa mjini hawajawahi kugugo wakajua unapompa mtu achunge kijijini, achunge mbuzi, achunge nini, ng'ombe, kwamba kuna knowledge, kuna maarifa ambayo anayapata tofauti na aliyeko mjini. Ukitaka kushinda in anything, make sure kuna maarifa. Ndio maana niliwafundisha last week, nikawaambia ile wiki nyingine, nikawaambia if you want to experience matokeo through prayers, ni lazima ujue kuna strategic plan kwenye prayers. Kwa hiyo Daudi yeye wakati anaenda kuchunga, hawa ndugu zake wote waliona hiyo ni responsibility ya Daudi. Kumbe Daudi anapochunga kule, kuna vitu ambavyo anavigugo, kuna vitu ambavyo anavitafuta. Let me tell you something. Katika hii dunia kuna maarifa mengine hauwezi ukayapata ukiwa katika certain level. Kuna maarifa mengine unatakiwa uyapate alafu ndio uingie kwenye iko kiwango. Are you hear me? I remember some years ago back, our family friend wakapoteza mama yao. Kwa hiyo wakati namhold my friend kwenye msiba mama yake, namwambia don't worry my brother, it is well. Namhug, don't worry. Akanambia one statement. Akanambia It is too heavy. Naambia don't worry. Napiga na ndimi hapo, karabababa. Mungu mtie nguvu, karabababa. Mungu mtie nguvu. Lakini sikuwahi ku experience until the day mamangu alipofariki. Ilinidisturb kwa sababu gani? Ilinidisturb kwa sababu kuna maarifa ambayo sikuwa nayo kwamba once mzazi anapofariki ni aina ipi ya ibada kuiweka na ni aina gani ya maombi ya kuji-isolate na tukio la mauti. Kwa hiyo nikajikuta kuna saa kichwa kikistuck, nikimkumbuka the whole day siwezi kudeliver chochote, kwa sababu sikuwahi kuchunga porini. Nikaelewa ya kwamba napopoteza mzazi na ni investment gani natakiwa niifanye kwa Mungu. Praise the Lord. Lakini wakati na encourage that young brother, namwambia don't worry my brother, lakini after 2 years mamangu akafariki. It took some years mpaka Mungu aliponipa deliberation on how to stand with it, on how unapofiwa, the first moment you receive the news, kitu gani cha kiungu ambacho unatakiwa kufanya. You know? Ndio maana watu wengi waliofiwa, hali ya ukiwa kwenye maisha yao waga haiondoki. Na ukute sasa your life breakthrough iko associated na madhabahu ya upande wa mama. You will see the consequence. Kwa sababu the devil anaweza akamua mama ili apige tu rasilimali iliyoko ndani yako. What if your mother ndo ambaye alimlilia Mungu azae mtu wa design yako? The devil akasema no way, lazima nikate chain. Na nampigaje huyu? Nampiga mamake. Kwa usipoelewa unajikuta every day upo kwenye msiba. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo Daudi anachunga, anahangaika porini, ndugu zake wako mjini. Akatokea Goliath. Kumbuka Daudi kamwagiwa mafuta, ndani yake kuna rasilimali. Kwa Daudi ndo palikuwa pana Tanzanite. Kama ni Tanzania, kwa Daudi ndo kuna Tanzanite. Yuko anachunga porini, lakini ana rasilimali. Lakini ana rasilimali ambayo haipo tu kwa ajili yake wala familia yake peke yake. Ni rasilimali ambayo ipo kwa ajili ya kabila 12 za Israel. Mwambie jirani yako, hebu fikiria uko unachunga. Mwambie tu jirani yako, yani fikiria. Yani fikiria. Leo nilikuwa kuna siku nilikuwa nasikiliza clip moja ya Mheshimiwa Rais. Alikuwa anazungumza namna ambavyo aliinvest kwenye kilimo. Alafu wafugaji wakaachilia ng'ombe, wakasema si hatujala mpunga, tumekula nini? Majani. Alafu namna alivyojibiwa vibaya. And then nikajiuliza, wale watu wa kule alipokuwa analima au viongozi katika zile level waliomjibu vibaya, leo wakimwangalia, na anatoa ni mfano anahutubia kwenye taifa. We have a lot of people ambao ni wana rasilimali ndani. That's the reason of today mimi kuwepo hapa ni kuambia hii message. Kuna watu wengi na rasilimali ndani. Kuna mtu paka unatudanganya kila siku unatoa mzigo China, kumbe unatoa Kariakoo. The problem, hajatokea mtu mwenye fedha ambaye yeye hawezi kwenda China akatengeneza uaminifu kwako, akakupa dola hizo za kutosha uende China ulete mzigo. Praise the Lord. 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 My Bible is very clear. Daudi amemwagiwa mafuta. Ndani yake kuna utaifa. Ndani yake kuna baraka za kutosha. Ndani yake amebeba structure nzima ya uongozi wa taifa la Israel. Lakini yuko anachunga.
Yeye ni rasilimali, ndani yake kuna uongozi, lakini yupo anachunga. Bwana Yesu asifiwe. Mungu alikuwa anamwandaa Daudi kwa ajili ya kiwango cha utawala. Mungu anamwandaa Daudi kabla hajafika kwenye kwa kiwango. Na Mungu anapokuandaa kwa ajili ya kwenda kwenye kiwango cha utawala namna hiyo, don't worry, usiwe na haraka. Just be patient. Vumilia tu, kwa sababu anakuandaa mbele yako kuna kiti. Let me tell you something. Ukisoma sura ya kwanza ya kitabu cha Mwanzo, utaona Mungu anaumba vitu katika roho. Alafu sura ya pili anavihamisha kwenye kiwango cha rohoni, anahamishia kwenye kiwango cha mwilini. Alikuwa anatengeneza mahusiano ya uumbaji rohoni na mwilini. Praise the Lord. Ndio anakuambia sometime nenda tafuta watu wanaofanya real estate, muulize hii plot is how much. Akikutajia dola laki, unaambia it is too cheap. It is too cheap. It is too cheap. It is too cheap. Let me go. Ni cheki na mshauri wangu wa mambo ya ardhi. Lakini kumbe deep down in your heart uko kwenye maandalizi. Laki yenyewe mfukoni ikae tu haina kazi, kazi kuipatikanika. When you pray, you pray for what? When you pray, unaombea nini? Praise the Lord. Praise the Lord. Praise the Lord. Praise the Lord. Nenda Toyota akachukua quotation ya gari zero brand milioni 500, sio dhambi. Have it. Rudi nao nyumbani mwambie God, aya. God, hii ni pesa ndogo sana. With time I will have the car. Listen. Daudi is nobody, anachunga. Anachunga. Swali la kujiuliza, ilikuwaje Daudi akatoka porini akaenda mjini? Na siku alofika mjini anakuta Goliati anatukana taifa la Israel asubuhi, mchana, jioni. Daudi anapofika, anaposikia yale matusi, rasilimali iliyoko ndani yake inahangaika, inasema how comes huyu Goliath anatusumbua to this extent. Nawapaga mfano huu. Kabla sijaanza kupanda ndege, nilikuwa naenda Julius International Airport. Nanunua soda pale. Kulikuwa kuna chupa soda Coca-Cola ile kubwa, au kuna mtu anauza soda eh? Nanunua soda, nakaa pale, nakaa kwenye viti na meditate. Baada ya hapo nasafiri, naenda kwenye park, nawaambia hivi mfano nasafiri for a week, nalipaje? Wanakwambia unalipa hivi na hivi na hivi. Kwa hiyo the more you have information, the more inakuhamisha kwenye comfortable zone yako. Kadiri ambavyo una taarifa. Daudi alienda mjini kuchungulia taarifa zina semaje. You know, one day nilikuwa na dinner meeting. Sasa when I talk, nilipokuwa naongea nao nikamwambia, so tutakutana sehemu fulani. Wakaniambia no, tukutane sehemu fulani. Nikafika. Kumbe wale watu kabla mjaenda wanatuma mhasibu wao, anafika mapema kwenye hilo eneo, anakagua menu zote, alafu anafanya selection ya kwamba mtengenezewe buffet ya namna gani. Wana saving costs. Maana yake wanawapeleka mahali ambako they have an information. Sasa ni sawa una date mtu anakwambia hey, twende tu pale Levant. Hamna shida, sisi tuna pale Levant unajua nakaa namna zote. Wewe you don't have any information about Levant. Hallelujah. Hallelujah. Hallelujah.
Hallelujah. Mpe jirani yako, do you have any information? What I want you to understand, Daudi anatoka porini, anakuja mjini kutafuta nini? Taarifa. Hivyo unavyoendaga kusuka saluni nywele zako. Do you know how walo design hizo nywele? What if kama hizo nywele zinasukwa kipindi cha baridi huko kwao? Unatupia tu, hey, weaving langu ile, human hair, kichwa kitawasha. Are we in agreement? Are we in agreement? Are we in agreement? Unakununua tu nguo unabeba, kumbe ile nguo wao wanavaa kipindi cha winter. Wewe unapiga unafikiri umetukelezea. Do you have any information? Leo ukipata invitation ukiitwa State House, watakwambia kitu chochote chenye rangi nyekundu maybe hauruhusiwi ukivae uingie nacho. Sasa haijalishi katika mtupio wako unataka haupiti mlangoni, utavuliwa au utarudishwa. The problem sometimes tunashindwa kukutana na matokeo yetu yenye kusikika ni kwa sababu hatuna taarifa yoyote. Leo unanielewa? Don't worry, I will pray for you, I will speak a word, but I want you to understand this. Daudi anaenda kutafuta information. Daudi anapoenda, the first time napanda ndege, nilitapata tabu sana kutafuta mahali pa kufungua mkanda. Sababu nimefika tu kwenye ndege, upako kanisukia, nikaanza kunakoruga. Karababababababa. Nikasema nimevuka mizimu yote akina Sembatwa, mizimu yote akina Masu. With this age, sijafikisha miaka 20, najilipia mwenyewe ndege. Nikasema, kapafara. I was very happy. Ile furaha iko weka na upako. Weka na upako. Karababashaka ramamamamanda rikabababababa tikarabatarabasata rokobababababa rikatatatata. Nikasahau ya kwamba mkanda nimechomekwa na yule mhudumu. Sasa imefika wakati I want to go to washroom. I don't know how to open it. Ikabidi nitafute a wisdom. Sasa inabidi uweke na kizungu kidogo wewe ndege ya nikamwambia, I think your bread is not well. Huh? Sasa inabidi uweke na kizungu kidogo wewe ndege ya Mwanza Dar es Salaam kizungu wapi na. Nikamwambia, I think not well. Kwa hiyo nikajua pamoja nimeongea slang atafikiri mimi sio mshamba, lakini in reality it was my first time. Nili lack the information. You want to be a rich girl, a rich woman. You want to be a rich woman. You have to know the character of the rich woman. You want to be the director, you have to know the character. Za mkurugenzi zikoje. Wangapi wanaelewa mpaka hapo? Wangapi wanaelewa mpaka hapo? You won't find a president anapanda pale juu kwenye ndege anaanza. So. Hallelujah. Mbe jirani yako una taarifa ipi kwenye kile unachokiendea? Mungu anasema na wewe, now you have to deal with the spirit of rejection. You don't have any information kwamba issue ya kukataliwa unaombaje. Ala, you just wake up. Unaanza. Wewe roho ya kukataliwa, pigwa, pigika, pigwa, pigika, pigwa, pigika, pigwa, pigika. Yesterday I was praying for one of my daughter in my office. Akaja kanielezea issue yake. The bad thing, ile spirit imemsababisha inamzuia asije kuniona.
Kwa hiyo that day wakati anatumia message nikaona message zake nyingi ziko pending. Nikamwambia kumbe you have been looking for me. Njoo nione. When I was praying for him, for her, Mungu akaniambia deal na mkuu wa ukoo. Sababu mkuu wa ukoo ndio kila kitu. Forget about the babu, forget about the issue of the bibi. Kwa nilipo address the issue ya mkuu wa nini? Wa ukoo. Amekuja, mifupa inauma, mwili unauma, uso umetoka, umezeeka. After prayers akawa sawa. Sasa nisingekuwa na ile information, ninamwombeaje mkuu wa huyo mkuu wa mkuu wa nini? Mkuu wa ukoo. Hata leo namuona ibadani yuko uso wake umerudi sasa. Let me tell something. Narudia tena. Before I bless you. If you need any tangible results, lazima uwe na taarifa. Umepata tu hela zako, pata nibariki. Nataka gari ambayo haili mafuta. Hauna information za kutosha, unataka tu gari ya juu ambayo haili nini? Let me tell you something. The more you have information, kadri ambavyo una taarifa, ndivyo ambavyo unakutana na majibu yako. Daudi ametoka village, amekuja mjini, anakutana na taarifa. Angekaa kule kijijini, asingeipata ile taarifa. Alafu Daudi anakimbia anauliza, je, mtu ambaye atafanikiwa kumwondoa Goliati atapata nini? Kitu gani ambacho ni tangible? Ni kitu gani ambacho atakishika, atakipata? Taifa zima linalia kwa ajili ya Goliati. Taifa zima lipo kwenye aibu. Daudi anauliza atapata nini? Akishashughulika na huyu atapata nini? The reason tunaitwa Christians na tukaamua kuokoka ni kwa sababu we have the promise ya kuwa na uzima wa milele. Na maandiko yanasemaje? Uzima wa milele ndio huu wa kujua wewe. Sasa kwenye kumjua Mungu ndipo kuna kukutana na matokeo yetu yenye kushikika. I'm here today to tell you. I'm here today to tell you. Mungu amekutoa kwenye kuchunga ng'ombe, akakuleta kwenye ibada hii. Amekutoa kwenye kuchunga mbuzi, amekuleta kwenye ibada hii. Nije nikupe taarifa hii. Taarifa hii ambayo ninayo ni ipi? Taarifa nilionayo ni hii ya kwamba lazima uondoke na matokeo yenye kushikika. My Bible is very clear. Inasema huyu Daudi akasema nitapata nini? Watu wakapiga kelele wakamwambia utapata utajiri wote uliopo kwa mfalme. Listen to me. Daudi alimwagiwa mafuta siku nyingi, lakini alikaa akitengeneza kiwango cha utawala. Alikaa. Daudi alikuwa anajua kuchomwa na miba ni kitu gani. Daudi alikuwa anajua kufukuza simba porini ni kitu gani. Kwa hiyo don't worry, unapokaa porini kuna maandalizi unaandaliwa. Don't worry, unapokaa porini kuna maandalizi unaandaliwa. Don't worry, unapoona upandishwi cheo kuna maandalizi unaandaliwa. Don't worry, unapoona kiwango cha mshahara akiongezeki kuna maandalizi unaandaliwa. Don't worry, unaenda kwenye interview ya kwanza wanakuambia tutakuita, alafu hawakuiti. Ni Mungu anakuandaa ya kwamba hakuna kiongozi ambaye vitu huenda mara moja tu. You have to pass through a certain process. Mwambie jirani yako, don't give up, usikate tamaa, tembea kwenye mchakato. Daudi anakaa porini, anachunga ng'ombe, anachunga. Ndugu zake wote wako mjini, ndugu zake wote wako mjini. Nakumbuka nikwambie, Samuel alimwaga mafuta akaondoka zake. Kuna saa Mungu anatumwagia mafuta alafu hatupandishwi cheo, na unawekewa paka mkono kanisani. Unajua kabisa kesho naenda kuwa boss, lakini unajikuta mwaka wa kwanza bado hujawa boss, mwaka wa pili bado hujawa boss. Kumbe kuna wakati ambao Mungu atakutoa porini, atakwambia nenda kasalimie kwenye ile ofisi. Na ukifika kwenye ile ofisi unakutana kuna Let me tell you something. Kuna tofauti ya kuletewa fursa na kuifuata fursa. Fursa yoyote yenye kukutambulisha hapa duniani kwa mara ya kwanza lazima uitafute, na ukishaitafuta hiyo fursa ndio itakuletea watu wengine. Natamka, nenda kakutane na fursa yako, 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 nenda kakutane na fursa yako in the mighty name of I love my life. Nilipoona wito unachemka, nilifuata fursa kijijini. Nikaelewa kijijini nimeenda nijue ya kwamba kuna spiriti za ukoo. Nimeenda nijue ya kwamba mahali unapofanyia mkutano, wewe ukiondoka usiku wenzako wanakuja wanaroga. Hayo nilijifunza kijijini. Nilipokuja mjini nikasema, how can I penetrate hapa mjini? I'm telling you, kila weekend nilikuwa naenda kwenye fellowship za makanisa mbalimbali. Alafu nikifika kwenye fellowship jioni najitambulisha, mimi ni mtumishi wa Mungu ambaye Mungu ananitumia kweli kweli. Nilikuwa na masemina vijijini na nimerudi niko likizo kidogo, na naona ukuu wa Mungu. Nikijitambulisha pale watanitreat katika position ya utumishi. Let me tell you something. One day nikaenda mahali nikajitambulisha. Wakati najitambulisha tu, the power of God, nguvu za Mungu zikaanza kutembea. Kumbe wale watu wamekuwa na maombi kila siku, wanatakiwa wafanye kongamano, lakini hawajui watamuita mhubiri gani atakayekuja kuzungumza na wana maombi juu ya kufunguliwa. After that prayer nikawaambia Mungu awabariki. After 2 days wakanitafuta, wakamwambia mtumishi, wakaniambia mtumishi wa Mungu, tunakuomba tarehe fulani mpaka tarehe fulani. Nikamwambia nipeni muda niangalie ratiba. Kumbe sina ratiba yoyote. Nilirudi magotini pa Jehova, nikamwambia Mungu, hawa watu, are they serious? Are they serious? Are they serious? Mungu akaniambia go, nenda. Na ile fursa nilitafuta, nilikuwa naomba, lakini ningelala ndani, hawa watu wangenitambua vipi? Na mimi nakutuma with the same grace. Toka mahali ulipo, kafuate taarifa mahali. Toka mahali ulipo, kafuate taarifa mahali. Receive this grace in the mighty name of Jesus. Receive this power in the mighty name of Jesus. After that, one day nikiwa Mlimani City, nimekaa nyumbani nimeomba sana, nikajisikia toka uende Mlimani City. Nikicheki na 1200 akatosha hata soda na nauli. Nikasikia tu nenda. Nikaenda nikaingia kujaribisha masuti, namwambia hii ni kubwa sana, hela yenyewe sina mfukoni, lakini na meditate ya kwamba one day suti kwangu it won't be a problem. Sasa nikatoka nikaenda kukaa sehemu moja kunaitwa Silver Spoon. Nimekaa pale na tafakari daladala ya kwenda kupanda, nisubirie pale au nifuate Mwenge au nikapandie Ubungo. Mtu mmoja akanisalimia akaniambia, how are you brother? Nikamwambia I'm fine. Akaniambia, can you help something in my phone? Nikagundua this man is a pastor. Niliona kwenye simu yake. Nikamwambia, oh, I'm minister so and so. Akaniambia, oh, it's nice to meet you. Akaniambia, tomorrow I have program mahali fulani. Nikamwambia, I will escort you. I don't know him. Nikamwambia, I will escort you. Niliporudi nyumbani nikaanza kara, akasema sipandi nauli, nikatembea kwa mguu. Wewe unajua kupiga Azimio la Arusha, Mlimani City mpaka Tabata Mawenzi. Do you know that? Do you know that? Hiyo inaitwa Azimio Takatifu, sababu unatembea huku ukimeditate, ukiona magari unasema Father, one day I will possess. Hallelujah. Mwambie mwenzako, pastor alikuwa anachunga mbuzi kipindi hiko. Kwa amekuja town sasa, ajue mambo ya town yanaendaje. Nakwambia kesho yake nikampeleka yule pastor. Kwa hiyo nikapajua the third day pastor akachelewa. Kwa yule mchungaji mwenyewe akaniambia, we believe you are the man of God. Can you preach? Nikasema karabasha karamasata rikamazogoroko zinara. I'm telling you, nika preach the gospel kama nakufa baadaye. From there, Kumbe pastor alibana na tumbo, alafu kumbe line yake ili collapse. Na ni mgeni, sio Mtanzania. Kwa hiyo from there kesho yake nikakutana naye pale. Yule pastor akanipigia after one week akaniambia, next week tunakupa seminar. I'm telling you, kila opportunity I have in my life nilitake a step ahead. Ninakutuma na wewe nusu mwaka, katafuta hiyo fursa. Katafuta hiyo fursa. You have the power of God, and today you have more power of God. I connect you na fursa. Kazitafute fursa, alafu nyingine zitazidishwa kwako. I connect you with this grace in the mighty name of Jesus. I connect you with this grace in the mighty name of Jesus. I connect you with this grace in the mighty name of Jesus. I connect you with this grace in the mighty name of Jesus. My good friend David anasema utapata nini? Anatokea ndugu yake Destiny Killer, anamwambia wewe umekuja kufanya nini mjini? Daudi anamwambia no way out. Nishasikia hapa kuna ofa ya kutosha. Na tayari Daudi ashatamka. Watu tayari washasikia ya kwamba hii aibu tunayopitia, kuna mtu mmoja ana mbinu, hana maombi tu, bali ana mbinu ya kushinda hii vita. Maandiko anasema pamoja ndugu yake alimzuia, lakini hakuweza kuzuia habari za Daudi kufika kwa mfalme Sauli. Nasema popote walipozuia habari zako, walizuia kabla hujafika mjini, walizuia habari zako kabla hujaja Jumatano ya leo. As long as upo kwenye ibada, nasema habari zako zifike kwa mkurugenzi mkuu, zifike kwa CEO hapo ulipo, zifike kwa huyo mtu atakayekuletea mtaji wa biashara. I expose your information right now. Nasema taarifa zako zifike kila mahali. I you believe in the mighty name of Jesus. I you believe in the mighty name of Jesus. I you believe in the mighty name of Jesus. I you believe in the mighty name of Jesus. I you believe in the mighty name of Jesus. Natamka taarifa zako zifike kila mahali. I bless your name in the mighty name of Jesus. Nikwambie kitu. Siku zote hii inakupa deep revelation ya kuishi hapa duniani. Mfalme hana nguvu kama watu wake wanaomnongoneza. Umeelewa mpaka hapo? Umeelewa mpaka hapo? Mfalme hana nguvu kuliko watu wake wanaompa taarifa. Mfalme hakuwepo wakati Daudi anapewa taarifa, lakini wale watu wakaondoka wakaenda kumnongoneza mfalme, wakamwambia, Risen king, we have been struggling. Risen king, huyu Goliath asatuchosha. Sikiliza mfalme, kuna kakijana fulani anaitwa David, anaitwa David, anaitwa David. Wanamnongoneza mfalme. Daudi hakuwahi kuingia ikulu, ila wanomnongoneza mfalme wao walikuwa nakaa wapi? I pray for you. I pray for you. I pray for you. Mungu akupe watu watakaoenda kunong'ona mahali, watakaotamka jina lako mahali, watakaotamka jina lako mahali, jina la kampuni yako mahali. Mungu akupe watu watakaosema hii kazi fulani naiweza hii. My Bible is well clear. Mfalme hakuwepo wakati Daudi ameenda kuchukua taarifa mjini. Waliokuwepo ni watu waliomzunguka mfalme. Mungu akuunganishe na watu ambao wana nguvu ya kuzungumza mahali, na wewe ukaitwa. Na wewe ukaitwa. Na wewe ukaitwa. Mungu akuinulia watu mahali popote, within the country and out of the country. Mungu akuinulia watu Tanzania na nje ya Tanzania. Na nikakwambia hatima yako itaishia hapa. Na nikakwambia hatima yako itamalizikia hapa. Mungu amekuruhusu uje kwenye ibada ili nije nikwambia ya kwamba sauti yako lazima isikike mahali. Sauti yako lazima ipokelewe mahali. I open your mouth, I open your mouth. Nafungua kinywa chako in the mighty name of Jesus. Hautaweza kufika kwa Rais Samia, lakini Mungu atatupa watu watakaotamka majina yetu kwa Rais Samia. Hatutaweza kufika kwa waziri mkuu na naibu wake. Watu watatamka majina yetu, yatafika upo. Hatutaweza kwenda kupata hiyo tenda ya biashara. Hatuna watu wa marefari.
Lakini tunalo jina la Bwana. Watu wataenda kwa wakubwa, wanasema hakuna kampuni kama hii. Watu wataenda kwa watu wakubwa, wanasema hakuna mtu wa maana kama huyu. Let me tell you something. Hauhitaji mtu akujue sana. Hilo unachohitaji ni Mungu aweke jina lako kwa hao watu. I send you in the mighty name of Jesus. I send you in the mighty name of Jesus. I send you in the mighty name of The first time I'm going to US, I never knew anyone in US. Sikuwahi kumjua mtu yoyote US. Sikuwahi kumjua mtu yoyote. But I'm telling you, one day there is certain mama ambaye wakati nashuhudia nyumba kwa nyumba Kisukuru, nilikutana naye, nikaomba naye, nikamtia moyo kwa habari ya kuimba. Huyo mama baadaye Mungu akamfungulia mlango akaenda kuishi Marekani. Akaniambia, listen pastor, nimekutafuta sana. Nimekutafuta sana. Ukiona message yangu hii messenger hapa ni test message, this is my number. Nikamtafuta akaniambia, can we have your email? Kuna bishop anakutafuta sana. Let me tell you something. Sikuwahi kumjua Bishop Nasua, but somebody somewhere alienda akamnongoneza ya kwamba there is certain man anaitwa John Sembatwa. Let me tell you something. Nasema Mungu akuinulie watu kutoka mahali popote. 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 Aramashakarabata. Receive this grace in the mighty name of Jesus. Receive this grace in the mighty name of Jesus. Nafika US. Bishop alipokea ananiambia, no way. When I honor a person, I won't forget this day because I cried a lot. Akanambia, when I honor a person, waga nakuja kumpokea mwenye airport. Alafu naenda kumlaza chumbani kwangu. I have a very good room kwa ajili ya watu ambao nawaheshimu. I respect you. Nikasema, Mungu wangu, huyu mzee kanijulia wapi? English yake ni ya puani. Mimi mwenyewe English yangu mpaka niungeunge maneno. God, what is this? I'm telling you, I stayed there 1 month in US the first time. Mara ya kwanza nilikaa karibia mwezi mzima. Alinitreat like a king. Alinitreat like ananijua for so many years. Because of what? Let me tell you something. Kuna siku niliua simba porini. Kuna siku niliua dubu porini. Na Mungu akaninulia mtu akamnongoneza mfalme. Mfalme akanitumia invitation. Nasema kuna mahali ambako maana nakwambia kuwa na taarifa ya mambo ya mbeleni. Kuwa na taarifa ya mambo ya mbeleni. Mungu akupe mtu atakayenongoneza mahali. Nasema na marabatara basakata korabasakata rabasakata. When I speak a word, I know inakamilika kwako. When I speak a word, najua inakuwa kwako. When I speak a word, najua inakuwa kwako. Receive it in the mighty name of Jesus. Are we in agreement? Are we in agreement? Let me tell you something. Yuko Mungu ainuaye wanyonge na kuwaketisha somewhere. Tunapoanza msimu wa namna hii, uplift your spirit. When you come to a service like this one, nakwambia lazima miezi 6 upate matokeo yenye kushikika. You just believe and receive. Amini, pokea, nenda. Ukijua the time is alive and the time is now. Mwambie jirani yako wakati umefika na wakati ni sasa. Mwambie wakati umefika na wakati ni sasa. Daudi anapelekwa kwa mfalme. Daudi anapelekwa kwa mfalme. Let me tell you something. Mavazi aliyokuwa nayo hayakuwa mavazi ya mjini, yalikuwa na utukufu wa kule kijijini. Sura aliyokuwa nayo ni sura ya kukimbizana na simba wasile mbuzi. Daudi anapelekwa kwa mfalme. Akifika kwa mfalme, watu wanaanza kumpa CV mfalme ya kwamba huyu bwana, sikiliza CV yake. Daudi anasema niliua dubu, niliua kitu fulani. Wanamcheka, wanamuuliza Daudi, utaweza?
Daudi anasema yes, I believe. Wakati wangu wa kukaa porini umeisha, kwa lazima niingie mjini, na ninapoingia mjini lazima niingie na matokeo yenye kushikika. Mungu akamtengenezea kisa. Daudi anaenda kupambana na Goliath. Anapoenda kupambana na Goliath, taifa zima la Israeli lilikaa kimya. Kuna watu maisha yao yamekaa kimya. Kuna watu hawawezi wakazungumza kwa sababu wanasubiria mtu mmoja mwenye rasilimali awe sababu ya wao kufurahi, awe sababu ya wao kusoma, wawe sababu ya wao kupata kazi, wawe sababu ya wao kwenda mbali kwenye maisha yao. Fikiria, Daudi alishika maisha ya watu wangapi wa Israeli? Anafika, nchi nzima imekaa kimya, watu wote wamekaa kimya. Mwenye vurugu ni Goliath. Goliath anatukana. Daudi anamwambia Goliath, mimi wewe leo nakunyosha, maana vita ya kiroho ni exchange of words. Vita ya kiroho ni mabadiliko ya maneno. Daudi anamwambia Goliath na kumaliza. Fikiria, mzee Yese hana historia yoyote kwenye ile nchi. Ndugu zake wenyewe Daudi walikuwa tu wapo wapo, lakini Daudi anapofika anachukua kombeo anampiga Goliath. Mungu anampa mbinu Daudi ya vita. Anapompa ile mbinu ya vita, Daudi anamlaza Goliath. Akasema taifa la Israeli watajuaje kama nimemuua Goliath? Akaenda akachukua upanga wa Goliath. Taifa zima likapiga kelele, wakasema hakika Mungu amemtumia Daudi. Watu wakaenda kushughulika na Wafilisti. Mungu amenituma leo ya kwamba matokeo yako yenye kushikika yataondoa aibu kwenye familia yako, yataondoa aibu mahali ulipo. Aibu imesababisha tusiwe na matokeo yenye kushikika. But I command today in the mighty name of Jesus. Haijalishi ni aibu gani imewekwa kwenye maisha yako, haijalishi ni Daudi, he was nobody. Daudi, he was nobody. Daudi hakuwa mtu wa maana. Mafuta anayo, lakini anachunga. Kuna watu hapa ni viongozi wakubwa, lakini bado hawajapata mtu wa kwenda kunong'oneza kwenye sikio la mfalme. Kuna watu hapa ni watumishi, hawajapata mahali sikio litanong'onezwa, alafu watu wapate fursa ya kile kilichopo ndani yao. Daudi anaenda kwa mfalme, mfalme anamdharau lakini hana jinsi. Mfalme anadharau lakini hana jinsi. Mungu alimwandaa kwa kile kiwango. Kuna watu mnapita nyakati ambazo Mungu anakuandaa kwa ajili ya mji wako. Mungu anakuandaa kwa ajili ya ukuu ulioko ndani yako. My assignment today is to speak out juu ya rasilimali ulionayo. Ni kuita rasilimali ulionayo na kuambia you are too loaded. You are too loaded to be under Goliath. Wewe umejaa sana, hauwezi tena ukakaa chini ya Goliath. Who is your Goliath in your life? Who is your Goliath in your life? Nani ni Goliath kwenye maisha yako? Je, ni kutokuwa na kazi? Je, ni magonjwa? Je, ni ajenda ya uzao? Je, ni ajenda ya biashara? Who is your Goliath? Who is your Goliath? Who is your Goliath? Kuna watu ambao fursa hazitokei kwenye maisha yako. I want to help you wherever you are. As I speak right now, ndani ya moyo wako unasikia maumivu makali sana, kwa sababu una uwezo wa kudeliver, lakini hujawahi kuitwa kwenye interview yoyote, haujawahi kuitwa kwenye fursa yoyote. I have seen people wenye uwezo mkubwa, lakini kuzimu waliwafunga wasionekanike kwenye maisha yao. But after prayer, today they have a testimony. After prayer, today they have a testimony. I see 20 people.
I see 20 people ambao sura zao zimeharibiwa, ndio maana fursa haziji kwao, wana experience aibu kwenye maisha yao, ndio maana fursa haziji kwao. I see 20 people, nawaita popote walipo, nawaita popote walipo. You are my good God, you are my wonderful God. Where are they? Where are they? Where are they? Where are they? Sura zao zimefungwa mahali, sura zao zimethibitiwa mahali, sura zao zimewekewa giza, aibu imewekwa kwenye mapaji yao ya uso. Lakini hawa ni wakina Daudi, hawa wanatakiwa mwangushe Goliath, wanatakiwa mwangushe Goliath. The power of God is moving now. Hautaweza kukaa kwenye iko kiti. Just remain silent. Nahesabu mpaka 7. My prayer is very short but very powerful today. Tuwasaidieni hawa watu. Saidieni huyu hapa. Mungu ananiambia you are here Dar es Salaam, lakini somebody ana fight na wewe in the village. In the village. In the village. Today na attack witchcraft katika level ya falme na mamlaka. Asibiwe huyo hapo. Asasi. Kuna wachawi ambao wamehold sura yako, wameibadilisha hiyo sura. Where are they, my Lord? Where are they, my Lord? Mungu ananiambia the level you are is not your level. Kiwango ulicho nacho sio cha kwako. Before I start to command, see what is happening. Before I start to command, ninawapa taarifa because I know them in the name of the Spirit. Kuna mtu unahangaika leo, lakini someone somewhere anacheza na hiyo aibu yako. Ikifika kipindi unaona una increase, unaongezeka, yeye ndio kipindi hiki anainuka anakuambia unafuata nini huku. Daudi kwa sababu alikuwa na mafuta aliweza kumkemea kakake. I stand on the gate right now. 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 Ninaita wafanyabiashara ambao, ninaita hao wafanyabiashara, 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 wale ambao ni jeshi kwenye biashara, wale ambao Mungu amewapa voice of commanding, voice of commanding kwenye biashara, voice of commanding kwenye biashara, lakini uchawi umeharibu, uchawi umeharibu, uchawi umeharibu. I command, I command, I command, I command now. Naona watu watatu. Nini? Bwana nyosha kidole nini? Fungua macho yako hapo ulipo. Kaa straight, look at me. Don't worry about your situation. Just look at me.
Look at me. Saidia huyu. Niangalie tu. There's something God is doing. On Jumamosi naendelea naye maombi kwenye fagia fagia. Kuna watu wana rasilimali, lakini kuna watu wanazidominate hizo rasilimali. Huu mwezi wa saba ni mwezi ambao ni lango kwa ajili ya msimu wa nusu mwaka. You have to be somewhere inapofika December. Lazima uandaliwe kufika huko. It doesn't matter unaomba sana, but you need somebody who have the key, ambaye anatakiwa akufungulie mlango. Even as I speak right now, kuna watu nawafungulia milango yao sasa. Even as I speak right now, kuna watu nawafungulia milango ya kazi zao. Kuna watu nawafungulia milango yao sasa, na sura zao zinaachiliwa sasa. Kuna watu nawafungulia milango yao sasa. Kuna watu nawafungulia milango yao sasa. You have been looking for the job for so long. Umekuwa unatafuta kazi kwa muda mrefu. Receive your job. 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 The power of God is moving right now. By Jesus. The power of God is moving right now. Kuna watu ambao Mungu alikwisha kuandalia watu ambao watanong'ona kwa mfalme. Lakini hao watu kila wakitaka kunong'ona kwa mfalme, wauaji wanakuja, wanafunga vinywa vyao, wanajikuta paka wanatoka kwa mfalme, wanashindwa kuzungumza. I command today in the mighty name of Jesus, yule ambaye anatakiwa atamke jina lako mahali ili historia yako ibadilike, lakini kila akitaka kutamka jina lako anajikuta anashindwa kutamka jina lako. Ninafungua kinywa chake in the mighty name of Jesus. Nafungua kinywa chake in the mighty name of Jesus. Na ninapofungua kinywa chake in the mighty name of Jesus, ninalibariki jina lako. I bless your name. Nalibariki jina lako. Tamka jina lako mara tatu. Tamka jina lako mara tatu. John Christopher Sembatwa. I have a group limited. I have a security group. GATL. Tamka jina lako mara tatu. Tamka, tamka, tamka. Tamka in the mighty name of Jesus. Mention your name, mention your name, mention your name, mention your name, mention your name. Unapotamka jina lako, kuna kiwango unapelekwa. Unapotamka jina lako, kuna kiwango unapelekwa. Unapotamka jina lako, kuna kiwango unapelekwa. Where is your testimony? Juu ya matokeo yenye kushikika. Yako wapi matokeo yako yenye kushikika? Yako wapi matokeo yako yenye kushikika? Yako wapi matokeo yako yenye kuonekana? Yako wapi matokeo yako yatakayokupeleka mbali zaidi, yatakayokupeleka mbali zaidi? In the mighty name of Jesus. Chukua sadaka yako, simama hapo ulipo. Jumamosi naendelea zaidi. Jumamosi naendelea zaidi kwenye fagia fagia. You just believe kila nilichofundisha. Popote nilipo declare word, you just believe it is for you. As long as uko kwenye hii atmosphere, you just believe it was for you. One day kuna mtu mmoja alinipa request yake. Sababu anajua mimi na access na huyo kiongozi. Nimefika sasa, niko na huyo kiongozi one to one. I can test. Akaniambia, "Pastor, usimwambie tena jambo langu." Ikabidi nitoke nje nimwambie, "Are you sure? This is the devil." Akaniambia, "Na uhakika 100 kwa 100." Nikatoka.
Kesho yake ananipigia, najuta sana pastor. Ni kuna watu walinimislead. Let me tell you something. Unaweza ukafika paka kwenye mlango wa upenyo kwenye maisha yako, na shetani akainua another voice, ukajikuta umestaki kwenye maisha yako. Na nataka nifanye hili ombi right now. Nyosha mkono wako unaotumia kuandika. Are you believe whatever I speak itatokea kwako? To believe on that? One thing I believe in my life, I believe on outcome. The reason Jesus died, Yesu alikufa kwa ajili ya outcome. Ndio maana alifufuka. Give me 2 minutes, 3 minutes. I'm going to change your life now. Nyosha mkono wako vizuri. Naweza siwaguse watu wote. But believe if I touch someone here, na kuna kitu Mungu anakifanya. Kuna mtu umekuwa hujijui, lakini mara nyingi unapenda sana kuvaa bracelet ya nchi yako. Nyosha mkono wako juu. Today I connect you with big gates. Na malango makubwa. Na malango makubwa. Na malango makubwa. I connect you now in the mighty name of Jesus. Mimi naamini kwenye ukombozi. Kwa unaposema I connect you, maana yake chochote kilichosimama kwenye lango lako kinafunguka. Are we in agreement? Give me 3 minutes. Give me 3 minutes. Nyosha mkono wako unaotumia kuandika juu. Nyosha juu. The power of God is here. Father, in the mighty name of Jesus. Kila mlango mkubwa, kila mlango mkubwa uliokusudiwa kwa ajili yako, lakini kuna watu hawawezi wakazungumza. CV yako imekwama mahali, jina la biashara yako imekwama mahali. Wakuu wenye falme na mamlaka wamekuhold somewhere, unajikuta huwezi kwenda mbali. Hata ukijaribu kwenda mbali unajikuta unakwama hapo hapo. I command right now, by the grace of Almighty God, by the power of Almighty God, I command you now. I commanding you now. Ninaamuru sasa hayo malango ya saba ya chuma yafunguke, yafunguke, yafunguke. Now, now. Listen to me. Mwimba Daudi akasema kwenye Zaburi, wewe umeumbwa kwa jinsi ya ajabu sana, lakini si ajabu tu, na kwa jinsi ya kutisha. I command right now, au walinzi waliokaa kwenye mageti, au walinzi waliokaa kwenye malango, I command now waondoke. I command now waondoke. Waondoke kwenye biashara, kwenye uchumi, kwenye familia, kwenye uzao, kwenye kazi. I command waondoke. I command waondoke. I command waondoke. I command waondoke. Afya yako, afya yako, afya yako, afya yako, afya yako, afya yako. I command waondoke. I command waondoke. I command waondoke. Kuna saa ya kukaa porini na kuna saa ya kwenda mjini. Kuna saa ya kutokujulikana na kuna saa ya kujulikana. I command malango ya saba yafunguke. Malango ya saba yanapofunguka, Njia zinafunguka, njia zinafunguka. I open your way, I open your way, I open your way, I open your way, I open your way. Nafungua kila kinachoitwa njia. Nafungua kila kinachoitwa njia. Nafungua kila kinachoitwa njia. Asante mtoto. Asante mtoto. You need somebody who can open your way. You need somebody who can open your way. You need somebody anayekwambia yatosha machozi yako. You need somebody who can open your way. And today I'm here to open your way. Today I'm here to open your way. Today you are here to open your way. Today you are here. Today I'm here to open your way. Today I'm here to open your way. You need somebody who can speak a word. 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 And me today I speak a word. You need somebody who can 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 speak a word. You need somebody. I'm here to speak a word. I'm here to speak a word. I'm here to speak a word. I open your way. Nafungua njia zako. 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 You evil, come out. You evil, come out. Come out. Devil, achia njia zao. Achia njia zao. Achia njia zao. Achia njia zao. Wawe na matokeo sasa. Wawe na matokeo yenye kusikika. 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 In the mighty name of Jesus. Father, I speak protection upon my life. I speak your covering upon my life, Lord. Speak a word for me. Speak a word for me. Nitamke neno lolote tu. Liwe zuri sio baya. Just speak a good word for me. Just speak a good word for me. Pray for me. Speak any word. Kuna watu wengine Mungu amewasimamisha kwenye malango kwa ajili ya kuniombea mtu wa design kama ya kwangu. Lakini shetani amekuwa anakuzuia usiniombee. Anajua ukiniombea maisha yako yatapenya. Wengine hata mna maelekezo ya kuniletea sadaka, lakini shetani amezuia hizo sadaka usizilete, maana anajua maisha yako yatavuka. Arabababa sakatarabata rikandarama sakatara. Pokea thawabu ya kikuhani, pokea thawabu ya kikuhani, pokea thawabu ya kikuhani, pokea thawabu, pokea thawabu, pokea thawabu ya kikuhani. Unapopokea thawabu ya kikuhani, kuna historia yako inabadilika. Pokea thawabu iliyowekwa hapa kwenye ukuhani. Pokea thawabu ya kikuhani. Pokea thawabu, pokea thawabu. Unapotamkia neno, kuna thawabu unapokea. Unapotamka neno juu ya Pastor Bera, kuna thawabu inatokea. Pokea hiyo thawabu, pokea hiyo thawabu, pokea hiyo thawabu. You know, one day nilikuwa namwombea mtu kwenye fagia fagia, alafu akasema tumekuwa tunamzuia huyu asije akakuona, kwa sababu tunajua akija kukuona ataleta sadaka, na sadaka ambayo ataleta itabadilisha historia ya maisha yake. I'm telling that day it was fire. Tukakuta kuna watu wengi ambao wamefungwa kwenye hilo eneo. And before I dropped the microphone, na mimi natamka leo, popote ulipowekewa mstari, usikutane na mtumishi wa Mungu aliyebeba neno kwa ajili yako. Ninaufuta huo mstari, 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 in the mighty name of Jesus.
Bwana Mungu akubarikie na akulinde. Bwana akuangazie nuru za uso wake na kufadhili. Bwana akuinulie uso wake na kukupa amani. Be protected. I say be protected. Unapotoka kwenye very powerful service like this, the devil is not happy. Ninakuombea Mungu alinde alichokufanyia leo. Maybe unielewi, lakini me I know what I speak. Ninakuombea Mungu alinde alichokufanyia leo. Umekuja kwenye ibada ili uje uchukue taarifa, ili unapoondoka na hii taarifa maisha yako yabadilike completely. Maisha yako yabadilike. Wanakusubiri mahali, yamkini haupajui ni wapi, lakini what I know wanakusubiri. Yamkini hauelewi ni wapi, lakini what I know wanakusubiri. Yamkini hauelewi ni wapi, lakini what I know wanakusubiri. Yamkini hauelewi ni wapi, lakini what I know wanakusubiri. Wanakusubiri kwa sababu wewe ni mtu special. Wanakusubiri kwa sababu wewe ni mtu special. Wanakusubiri kwa sababu wewe ni mtu maalum. Wanakusubiri kwa sababu wewe ni mtu maalum. Goliathi aliendelea kutukana ili Daudi asubiriwe. Ili Daudi asubiriwe. Receive this grace in the mighty name of Jesus. Receive this grace in the mighty name of Jesus. Be protected. Be covered. It is done for you.